Long distance relationship ni jambo ambalo lilikuwa ni mtindo kwa sisi kuona katika Facebook status, haswa kwa wanawake. Ni jambo ambalo hutaliona kwa wanaume wakisema kuwa I'm in a long distance relationship. Na hata unapouliza mtu, unamDM unamuuliza, "What is this long relationship all about?", hajui pia kujieleza, kwa sababu ni jambo ambalo halina uhakika. Hujui kama you are in a relationship ama wewe hauko katika ile relationship. Na kwa hivi sasa kusema kuwa tunaweza kuwa katika long distance relationship inakuwa ni vigumu, manake ni mitandao hino ambayo imetupatia exposure ya kukutana na watu tofauti dunia nzima. Manake the world has become a global village. It means that we can meet at the shortest period of time without knowing each other. Tunaweza kukutana, tukachumbiana, tukapendana na tukaonana na tukajuana na hali zetu za kila siku. Sasa hapo ndo kunakuwa na changamoto kubwa tunapojiuliza, what is really this long distance relationship all about? When we can do FaceTime, when we can able to speak to each other, tunakaa mitandaoni, tunafanya meetings, tunapitisha kila kitu katika FaceTiming ambayo ndio imekuwa ndio hali ya kisiku hizi. But when a woman says I'm in a long distance relationship, I'm wondering, hii no long distance relationship ilianzia wapi? Manake tunajua kuwa long distance relationship huwa hata kama under one roof. Kuna watu wako katika long distance relationship na they are under one roof. Mtu atasema, "Shangazi, what do you mean?" Yeah, you're in the same house, you don't speak to each other. Hamli katika meza moja, hamlali kwa kitanda kimoja, but you are under the same roof. Hata mnapotoka nje, maneno ni mawili matatu. Utakuja saa ngapi? Utakula nini? Chukua watoto kutoka skuli, barua ya mwalimu ni hii. Hiyo ndo tunaita long distance relationship. Hakuna long distance relationship siku hizi isipokuwa ile relationship ambayo iko na watu wakaifanya distance. Maanake watu hata kusalimiana ni shida. Watu siku hizi hawasalimiani na they are under the same roof. Sasa hizo ndo tunaziita long distance relationships za hivi sasa, lakini sio zile long distance ambazo sisi kitambo ilikuwa utaandika barua. Ukishaandika ile barua utaitia manukato, perfume, poda, uipambe. Mi nakumbuka nikiandikiwa barua tamu tamu na michoro mingi sana mizuri, alafu ukifungua ile barua, kitu cha kwanza huwa ukijua mtu ameweka mate yake pale, ndo akaifunga ile barua. Basi ichukue kama wiki ndio uipate, basi uiregelee, uisome word after word. Sasa unangojea kwenda kwa post office upate ile barua, alafu na wewe ndio ujibu ile barua. Lakini hivi sasa it's just a touch of a button. Kwa hivyo tu tukijua long distance relationship ziliisha when we had all the technology, and this is just about 20 years ago. Hakuna kitu kama long distance. Mioyo yetu ndiyo iko na long distance relationship. Mapenzi yetu yalipungua ndo yakawa ni long distance relationship, lakini mioyo yetu haiwezi kubadilika kamwe. Na mtu, it's not about the distance, it's all about you. Tafadhali kusiwe na status Facebook, "I'm in a long distance relationship," alafu unamalizia na slash complicated. Ah, hamna jambo kama hilo. Turekebishe moyowangutu.